Hiyo itakuwa mzuri. Hiyo ukitoa itakuwa mzuri.
Wewe unajua ukijivaa mjanja tu unaenda tu kwa akili yako na tunakuwa draw.
Kwa oh.
6:45 Yohana.
6:40.
Wewe ni geuza statement ukasema sasa Paulo nini Timotheo si mtumishi wa Mungu, ni mzee wa kanisa.
Kwani anaongeleshwa na Timotheo, anaongeleshwa na mzee ambaye ni mwenzake, anaongeleshwa venye atatunza kanisa la Mungu.
Bimaana tufuate maneno ya wazee wa kanisa. Tufuate maneno ya wazee wa kanisa vipi? Inamaanisha kwamba hii maandiko uliyotoa sio Mungu anaongea.
Sasa ni nani?
Ushaona? Kwa sababu tukienda na akili yako ile ni maneno ya mzee wa kanisa. Sisi hatutaki story ya wazee wa kanisa.
Okay, ndio nikakuuliza wewe, nimetoa andiko Timotheo wa pili 3:16.
Sitaki. Nimekuuliza hii kitabu ni ya nani?
Sikia, nimetoa Timotheo wa pili 3:16, tukaambiwa kila andiko lenye pumzi la Mungu, la Mungu.
Inasema nani mzungumzaji? Mzungumzaji nani?
Timotheo mwenyewe kwa sababu anaongozwa na Roho, yeye ni mzee wa kanisa.
Ambaye tunapata ni nani? Kwa hiyo mzee wa kanisa anasema kile andiko.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Huyu ni rafiki wetu wa Eastleigh, wale ambao kwamba wamefuatilia video zangu za mwanzo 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 mwanzo. Kama mshaziona, mmemwona sana tukivurugana kule Eastleigh. Mungu amesaidia, tumekutana hapa kwa hii barabara yake, kumbe ni jirani hapo tu chini. Yaani watu wa Eastleigh wamejaa huku, kila nikienda lazima nikutane nao. Kwa hivyo tuna furaha, tunamkaribisha kabisa. Kwanza akumbushe watu wale, kuna wengi wanamjua, kuna wengine washasahau jina. Hebu akumbushe watu jina yako.
Majina yangu naitwa Titus Mutiso.
Ehe.
Mimi ni Mkamba.
Wewe ni Mkamba. Na ndio unakuja kukaa karibu na Ukamba. Yaani Kangundo Road ya kupeleka nyumbani tu.
Na Ukambani. Mimi niko neighbor hapa.
Ala.
Ukiona natoka huku ni kuelekea sasa nyumbani nikiendanga.
Hiyo sasa utaenda ujikute ushago pup. Sawa vizuri.
Namshukuru Mungu kwa sababu tumepatana tena.
Aha.
Tumekuwa tukifanya muhadhara Eastleigh na tukapoteana tu hivyo hivyo.
Aha. Kweli kweli.
Na nashukuru kukuona.
Asante sana.
Nimekuona pale nikasema nivuke sasa ndio tubatize wengi.
Ndio. Aha.
Hata wewe ikiwezekana tunaweza kubatiza.
Aha. Ikiwezekana kunibatiza sawa, lakini naye isipowezekana pia nakusilimisha.
Haina shida, lakini hiyo kusilimu naona itakuwa ngumu kwa sababu inaweza kuwa ngumu kwa sababu sasa sijui mambo ya Uislamu ilitokea wapi, nani kaleta, labda sasa unielimishe nijue, ili wakati nitajua mimi nikuwe naweza toa niweze kusema kama naweza silimu ama we ndio tutabatiza.
Aha. Aha. Mm. Aha. Mhm. Aha. Aha. Mhm. Asante. Mambo ya Uislamu kwanza imetokea tangu zamani. Mungu mwenyewe ukisema Uislamu neno la Kiswahili, Kizungu Islam, Kiarabu inatokana na neno pia inaitwa Islam, assalam maana yake kwa Kiswahili amani. Ushaona? Kwa hiyo hiyo ni moja katika majina ya Mungu ambayo kwamba Mungu mwenyewe alitoa, halafu akaita hiyo dini. Ndio akatuambia kwamba yani anatutakia sisi tuwe Waislamu. Anasema alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Mungu anasema nimewaridhieni ama nawatikieni nyinyi wanadamu muwe Waislamu. Kwa hiyo Uislamu sio dini ambayo kwamba imeanza na Muhammad wengine wanavyofikiria. Hiyo ni dini ambayo imeanza na Mungu. Mungu mwenyewe ndio ameita watu Waislamu. Na ndio naona ukisoma katika Qur'an unapata Ibrahim alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, wale manabii wote walikuwa Waislamu, Yesu alikuwa Muislamu na hata Muhammad ni Muislamu. Wewe umesema unataka kujua ili ufuatilie. Wewe mimi naamini hata si Mkristo, wewe unajiita Mmasihia. Sasa tuambie upande wako na wewe naye, umasihia umetoka wapi?
Kabla hujaenda hapo, tulia, usikimbie sana, wacha tuende polepole. Hawezi kuja uniambie Yesu kakuwa Muislamu, Ibrahimu akakuwa Muislamu, yaani mitume wote na manabii ukaniambia ni Waislamu, wakati najua Uislamu umeanzia kwa Waarabu kulingana na venye mimi najua, kwa sababu Muhammad ni Mwarabu na ni dini ya Waarabu imekuja kwetu sisi. Huwezi toa dini ya Mwarabu uilete Ukambani alafu ukubali niingie dini ya Waarabu wakati unaacha Waisraeli wenyewe. Sasa unajua ungekuwa unakuja huwezi labda sasa ukikuja unihubirie Mungu wa Waisraeli ambaye mwenyewe Alipenda nchi ya Israeli na akaweza kusimamisha Israeli kama ahadi yake. Tena ukuje uniletee Mungu mwingine tofauti na mwenye najua, itakuwa ngumu. Kabla sijakuelezea umasihi, niko na swali kwa Waislamu. Kabla nitakuelezea, najua, lakini itabidi kwanza ngoja niulize, kwa sababu mimi ndo nimejileta na nataka kujua mambo ya Waislamu.
Usichanganye mambo mengi, usichanganye mambo mengi. Kwa hii maneno umezungumza, lakini kuna maneno umeongea.
Wewe kwanza before ujue umasihi, nataka unielezee Uislamu.
Kuna ngoja kidogo, usiweke nini ya kukava. Kuna maneno ambayo umeongea, unasema unajua wewe kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba imeanzishwa na Muhammad ambaye ni Mwarabu, imetokea Uarabuni. Ushaona?
Hiyo unakubali?
Kwa hiyo wewe kwa ufupi ni kwamba unakataa Uislamu kwa sababu Muhammad alikuwa Mwarabu. Ushaona eh? Na wewe lakini naye lazima ujue kwamba hii umasihia ni kitu ambacho kwamba imeanzishwa na Waisraeli kule Israel, labda sijui. Ushaona?
Oh, nikuuliza.
Kwa sababu ukienda kikabila, tutaenda kikabila. Ushaona? Kwa sababu lazima mtu awe amekuja alete message ya Mungu, na mtu huyu lazima ijulikane origin yake. Kila mtu ana kabila, hata uko na kabila, una kabila yako.
Kweli kabisa, kweli.
Ushaona? So siwezi kuja kukwambia wewe kwa sababu ni Mkamba hauwezi ukanihubiria Ukristo, ama wewe kwa sababu ni Mkamba hauwezi ukanihubiria Uislamu. Hii sasa inakuwa ni mambo ambayo kwamba unaleta inaingia ukabila, wakati religion is not about tribal. Religion is something universal. Mimi nimetoa andiko aya katika Quran kwamba Mungu anasema kwamba anatutakia Uislamu. Wewe hebu nisomee 5:3. Ngoja kwanza.
Umetoa kwa Korani eh?
5:3 kwanza.
Umetoa kwa kitabu ambacho kinaitwa Korani ambacho mimi mwenyewe sikiamini.
5:3. Hey, exactly. Ndio hiyo. Kama vile mimi pia siamini Biblia, hata mimi siamini Biblia.
Haya, sawa sawa, soma nisome hata mimi.
5:3. Ushaona eh? Twende 5:3. Huyu anaitwa Tito Mbishi. Ati anakataa Muhammad sababu ya ukabila yake. Sasa unamuonea kwa sababu ya kabila, lazima awe na kabila. Lakini sasa kabila isimblock ile haki ya Mungu.
We tulia, tuchunguze Uislamu. Leo nataka kuacha nimewabatiza. Sijui hapa kama kuna mto.
Kuna maji ya mtaro hapa. Lakini wewe mkweli.
Utanunua hata ya chupa.
Inasema leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiogope, bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilisheni dini yenu na nimekutimizeni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Kwa hiyo anayetupendelea, ngoja, anayetupendelea Uislamu uwe dini yetu ni Mungu mwenyewe.
Swali hapo.
Kwa hiyo mimi niko na andiko. Sasa wewe unaweza kuletea andiko kwamba Uislamu ni dini imeanzishwa na Mwarabu.
Fika hapo. Kabla hujatoka kwa hiyo haya ambayo umeisoma. Kuna haya yote hapo inathibitisha hayo maneno ni ya Mungu mwenyewe.
Kwani ni ya nani?
Hii ni Muhammad anasema, yeye ndiye anapigia debe dini yake.
Basi sasa asante. Ni Muhammad anafanyaje?
Anasema,
Unaweza ukadhibitisha ni Muhammad anasema?
si usome haya, anza hapo, anza hapa, anza hapo. Tuanze hapa tatu, anza hapa.
Tatu hapa.
Huwezi sema nimewakamilishieni dini yenu, kwani ni akina nani? Angesema dini yake, kwa sababu Muhammad angesema ni dini yake.
Ngoja kidogo, soma
Haya ndio
Aya, soma,
kwamba Muhammad amesema.
inasema
soma, anza hapo tatu, ndio tufike tano sasa.
mumeharamishieni nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na
Kinyama kilichochinjwa
kinyama kilichwa kilicho si.
si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nani anasema? Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema. Anaweza jiongelelea aseme ya kwamba ati mumeamirishiwa nyamafu. Huyu ni Muhammad anaongea na
Boss, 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 boss.
Sikiza, sikiza
anaongelelea,
Boss, boss, ngoja,
kwanza, hiyo
anapigia dini ya Uislamu, anapigia
ngoja boss. Ngoja boss, ngoja boss.
imesema aje?
debe.
Subiri boss. Hebu ngoja, subiri.
Soma vizuri, soma vizuri ndugu yangu.
Unajua huyu naye sasa amerutisha ati Mungu anaikubali, sio?
Aya, sikia, wacha tusome ndugu yangu.
Hebu soma.
Ndio
Mumearimishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe
mumeharamishiwa. Aha,
Ehe.
na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
aha,
Huyu ni mtu ana report. Hii ni speech reported.
aha,
Ndio.
Sawa? Na kilichokufa ni Muhammad anaongea.
Huyo mtu ni nani? Andiko ni Muhammad anaongea.
Sasa nani mwingine anaongea kwa Korani isipokuwa ni Muhammad?
Kwa hiyo ni subiri, ngoja, subiri sasa, subiri sasa, subiri.
Hapa hakuna aya yoyote Mungu anajiongelelea anasema dini ya Waarabu ati hiyo dini ama dini ya Uislamu ni dini yangu.
Subiri, subiri, subiri. Sasa hapana, nataka udhibitishie watu kwa sababu umesema ni Muhammad anaongea.
Ndugu yangu, twende venye andiko inasema. Kwani nani mwandishi wa Korani isipokuwa ni Muhammad amekuja na hiki kitabu? Nani mwingine?
Muhammad alikuwa hajui kusoma, hajui kuandika. Kwa hiyo usilete ni mwandishi.
Sasa nani mwandishi wa Korani?
Nataka I want a very clear thing here.
Okay.
Nataka wewe wait, wait, ngoja
Ndugu yangu, kuna kitu unasema Muhammad hakujua kusoma wala kuandika.
usinikate, usinikate.
Nataka hii point tuweke clear, watu waipate.
Yeah. Yeah.
Niliposoma aya, Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutemezeeni dini yenu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Haijasema Mungu. Si Mungu amesema.
Umekataa, umesema ni Muhammad.
Ndio nakuuliza hapa, hakuna Mungu amesema.
Nataka subiri, subiri kidogo, subiri, subiri, subiri sasa.
Usiniambie ni Mungu juu haijaandikwa ni Mungu.
Asante. Nikakuuliza ni nani, umesema ni Muhammad. Sasa na mimi nataka pia uo, kwa sababu unasema haijaandikwa ni Mungu, umekataa kwamba si Mungu amesema. Sasa na wewe ukasema kwa kinywa chako kwamba ni Muhammad amesema. Sasa na mimi pia nataka unithibitishie kwamba imeandikwa kwamba Muhammad ndo amesema hayo maneno.
Ndugu yangu, kwa sababu Korani ni kitabu ambacho unakiamini, sawa?
Sitaki assumption.
Kweli? Si unaamini Korani?
Naamini Quran
Umeniambia Muhammad hakujua kusoma wala kuandika.
kabisa. Ndio.
Nani kaandika haya maandishi basi? Kama si Muhammad, kama si juu hapa wewe umesema Mungu amesema.
Wewe unaniuliza swali, hujajibu swali langu.
Si wewe, ni kwa sababu ni kitabu chako, ni kitabu chako.
Hujajibu swali langu. Swali langu ni hii.
Mimi siamini Korani. Mimi siamini Korani.
Kama mimi pia siamini Biblia, sawa? Mimi nataka udhibitishe watu kwamba maneno hayo ni ya Muhammad, sio assumption.
Sasa nitathibitishaje wakati unasema si mwandishi si Muhammad?
Ni nani?
Sasa wewe ndio utatuambia kitabu ni cha nani? Thibitisha.
Kwa hiyo kwa ufupi, subiri, subiri, subiri.
Tuangalie.
Sasa huyu kitu analeta ni ubishi, ni ubishi kwa sababu hii, kwa sababu hii.
Si ubishi, si ubishi. Haya maneno ni ya nani?
Subiri, maneno haya ni ya Mungu. Subiri. Na maneno hayo 100% ni ya Mungu, si ya Muhammad.
Ni sawa. Nani kaandika haya maneno basi?
Subiri, ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja.
Kwa sababu Mungu hawezi jipigia debe.
Hakuna mtu ameandika hii, ni kitu imepigwa chapa. Ushaona? Hii imechapishwa, useme mambo ya kuandika. Tukue mambo ya kuandika, mambo mengine. Sawa? Ni maneno ya Mungu yamekuja kwa moyo wa Muhammad. Muhammad akasomea watu. Leo Qur'ani yale maneno ambayo kwamba Mungu ameleta kwa Muhammad, Muhammad akaihifadhi, akawafundisha watu, watu wakahifadhi, wakafundishana, na hii ni chapa kopi ya yale maneno.
Sasa ndugu yangu, hawezi niambia Muhammad hakujua kusoma wala kuandika, uniambie tena alielezea watu.
Lazima yale kopi yabaki. Subiri. Sasa hakujua. Asante.
Mtu mwenye hajui kusoma wala kuandika kaelezaje?
Ngoja, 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 ngoja,
Sasa ndugu yangu,
Mwalimu, ili makosa ipatikane huko,
ngoja, subiri. Mwalimu, wacha twende taratibu. 750. Mimi naenda na maandiko, nimetoa maandiko mawili.
na maandishi, asante sana.
kisha turudi kwa hii naye atuonyeshe tena
Haina shida, hii nitakusomea ndugu yangu uokoke leo.
Inasema, sema ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi, manake asijua kusoma wala, ni mimi nimesema.
Nabii umi asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa hata sijui hiyo ni ya nani.
Basi sasa usijue.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya usifunge hiyo haya.
Basi tufanye hivi. Kwa ufupi, hii kitabu juu ni ya nani?
Unajua hii umeniambia hii ni Quran, we ukasema ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Sawa?
Aha.
We mwenyewe kusema ni ya Mungu, nakosa kuiamini kwa sababu hii.
Mhm. Aha.
Sina ubaya na kitabu hiki. Ni kwa sababu we hiyo haya umesoma imesema nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika.
Okay. Wala kabisa.
Mimi swali yangu ni je, kwa sababu hii kitabu ukiniambia ni ya Mungu, Mungu hawezi andika kitabu mbinguni kikuje duniani.
Mhm. Mm. Aha. Aha.
Lazima kipitie, kama yeye atafunulia watu kuandika, lazima afunulie kwa njia mingi ikuje kupatikana na watu.
Mhm. Aha. Aha.
Ndio mimi nikauliza haya maneno ambayo yameandikwa, nani kaanza kuelezea?
Asante. Mhm. Mhm.
Kwa sababu nikikuja nikuambie fulani amenituma kwako, nikuambie ya kwamba utakuwa Muislamu, lazima nikuwe haya maneno yakuwe yameandikwa na fulani, nikuje kuyasoma nikijua yameandikwa na fulani.
Mm. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Haya maneno ni ya nani?
Maneno haya ya Mungu, na narudia.
Lakini si Mungu kaandika.
Ngoja, ngoja twende kiakili. Hebu tusubiri hivi. Tuache hii kitabu. Twende kwa akili yako.
Tuseme kwa mfano
Kitabu gani unaamini ni ya Mungu? Asante.
Biblia takatifu
Asante, asante. Biblia ni kitabu ya nani?
ya Mungu.
Ni nani ameandika?
Biblia. Kitu ya kwanza uelewe, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Ngoja kidogo nakuelezea.
Sitaki kuelewa. Ni nani ameandika, kwa sababu mimi nilikuelezea.
Biblia imeandikwa na watu wengi sana.
Subiri, mimi nilikuelezea amefanyaje? Amekataa. Sitaki maelezo, sitaki maelezo, sitaki maelezo, sitaki maelezo, kwa sababu mimi kwangu, ngoja kidogo, kwangu ulitaka maandishi, nilikwambia, ninarudia, nilirudi hivi nikasema Mungu ametuma Jibril, Jibril akapeleka maneno kwa Muhammad, Muhammad akayahifadhi.
Biblia imeandikwa na watu wengi kwa sababu ni mkusanyiko wa vitabu. Kila kitabu kiko na mwandishi wake. Sina
Muhammad baada ya kuhifadhi akafundisha masahaba zake, masahaba wameyahifadhi. Haya ni nukulu ya wale nini watu waliohifadhi. Wewe ukakataa.
au maswahaba ni kina nani?
Subiri kwa ufupi, subiri, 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 subiri kidogo, kwa kichwa yako, kwa kichwa yako.
Kwa sababu Korani tunaona iko na mwandishi mmoja ambaye ni Muhammad ambaye anafunulia watu.
Kwa ufupi uka refute hiyo maneno yote. Nikasema wacha tuache, twende kwa akili yako. Nimekuuliza tu swali. Wewe unaamini kitabu gani? Biblia. Ni nani ameandika? Unaanza maelezo.
Why should I buy your maelezo wakati you cannot buy mine?
Sasa usinunue maelezo yako, usinunue maelezo yangu, mimi tutaenda kwa kitabu tusome.
Haya ni ya nani?
Haya, kwanza tusomee Timotheo wa pili 3:16.
Haya.
Wacha tupambania hapo ndugu. Wewe chukua kamera, wewe ni kuchukua upee watu wajue Uislamu sio dini ya Mungu. Timotheo iko huku ndugu yangu, iko huku mwisho. Enda kabisa. Yaani hata unajua hii Biblia ni roho wa Mungu, so hautaelewa
Enda pale kwa box, unajua Nasoro Hamisi, unajua Qur'an.
Nani
Niletee.
kufungua.
amekudanganya?
Hii kuelewa itakuwa ngumu.
Si unaona hata wewe bado unafungua.
Labda nikusaidie kufungua.
Wewe ungeenda tu hapo ndio nione kweli ni roho wa Mungu, lakini pia wewe unafungua venye nilikuwa nafungua.
No. No, lazima uende polepole hiki kitabu.
Aha.
Unaona 3:16. Soma. Inasemaje? Hata naona umemaki, unajua tu vizuri hiki kitabu ni cha Mungu.
3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lafaa kwa kufundisha mafundisho na kwa kuwaonya watu
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa
na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Fika hapo. Hii haya imetujulisha vizuri ya kwamba kila andiko, Timotheo yeye mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu.
Nani anasema? Nani anasema? Timotheo ni Mungu.
Nikisema ni mtumishi wa Mungu sijasema ni Mungu.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akisema
Imekuwa hivyo kwa sababu yeye ameongozwa na Roho, na Roho wa Mungu ambaye ndiye anafunulia watu.
ameongezwa na nani? Kwa hiyo ni nani anasema?
Nani?
Nani anasema hapo?
Hii andiko ni Timotheo anashuhudia ya kwamba kila andiko ambalo limeandikwa katika hiki kitabu ni ya Mungu.
Ukaamini.
Kwani nitakosa kuamini aje?
Wapi Timotheo mtumishi wa Mungu?
Aya. Kwani unafikiri hatujui ndugu yangu? Aya, soma hapa.
Inasemaje?
Soma.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya
Ehe. Kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema iwe kwako na neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani ya wazee za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike. Nami nasadiki wewe nawe unayo. Timotheo anamshuhudia kwa sababu ni mzee wa kanisa.
Huyo ni Timotheo ama inasema Paulo?
Ngoja nikuelezee.
twende
Nani anashuhudia pale?
Anaongelesha kwa sababu ni mzee wa kanisa.
Ni nani pale?
Huu ni mzee wa kanisa.
Subiri, subiri.
Timotheo ni mzee wa kanisa.
Andiko imesema Timotheo ni wewe umesema ni mtumishi na pale ni mzee wa kanisa.
Kwani si ni mtumishi wa Mungu? Kwani anaweza kuwa nani? Kwani Timotheo anaweza kuwa ndugu yangu akuwe kwa Biblia?
Subiri, ngoja, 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 usituchanganye. Nimekuuliza swali, Timotheo ni nani? Umesema mtumishi wa Mungu. Wapi ni mtumishi wa Mungu? Umeenda Timotheo 1:1.
Si ndio anaongeleshwa akiambiwa imani ambayo ako nayo, ambayo ilikuwa
Subiri, Timotheo 1:1, subiri. Timotheo 1:1 haijataja kama Timotheo ni mtumishi wa Mungu, inasema Paulo ni mtumishi wa Mungu. Tena mwenyewe ndio anajisemea, bimaana sio Mungu anamsemea wala hakuna mtume anayemtambua.
nani? Nani?
Ushaona?
Ndugu yangu, tuende polepole.
Haijamtaja Timotheo.
Tusiende kama tunabishana hapa.
Subiri. Pili, subiri, subiri.
Tuelimishane, tuelimishane.
Umegeuza statement ukasema sasa Paulo nini, Timotheo si mtumishi wa Mungu, ni mzee wa kanisa.
Kwani anaongeleshwa na Timotheo, anaongeleshwa na mzee ambaye ni mwenzake, anaongeleshwa venye atatunza kanisa la Mungu.
Bimaana tufuate maneno ya wazee wa kanisa. Tufuate maneno ya wazee wa kanisa vipi? Inamaanisha kwamba hii maandiko uliyotoa sio Mungu anaongea.
Sasa ni nani?
Ushaona? Kwa sababu tukienda na akili yako, ile ni maneno ya mzee wa kanisa. Sisi hatutaki story ya wazee wa kanisa.
Okay, ndio nikakuuliza wewe, nimetoa andiko Timotheo wa pili 3:16.
Sitaki. Nimekuuliza hii kitabu ni ya nani?
Sikia, nimetoa Timotheo wa pili 3:16, tukaambiwa kila andiko lenye pumzi la Mungu, la Mungu.
Inasema nani mzungumzaji? Mzungumzaji nani?
Timotheo mwenyewe kwa sababu anaongozwa na Roho, yeye ni mzee wa kanisa.
Ambaye tunapata ni nani? Kwa hiyo mzee wa kanisa anasema kile andiko lenye pumzi ya Mungu ni nani?
Maana walikuwa wanaongozwa na mwenye kuhubiri, mwenye kuwahubiria neno.
Asante. Msomee Yohana 6:45.
Soma.
6:45 Yohana.
Soma. Hiyo itakuwa mzuri. Hiyo ukitoa itakuwa mzuri.
Wewe unajua ukijivaa mjanja tunaenda tu kwa akili yako na tunakuwa draw.
Oh.
6:45 Yohana. Huyo ni Yesu anasema.
6:45. Aseme.
Yohana 6:45.
Aseme.
Sio taki mambo ya wazee wa kanisa.
Yohana 6 45 ndio hizi.
sita
Inasemaje?
Aha.
6 ndio hiyo
Imeandikwa katika manabii
Kwa maana
imeandikwa katika manabii,
imeandikwa katika manabii na wote
na wote watakuwa wamefundishwa na
wamefundishwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Manabii, katika manabii, subiri, katika manabii imeandikwa wote watafundishwa na nani?
basi kila
Na Mungu.
Kwa hiyo anayefaa kutufundisha ni nani?
Mungu mwenyewe.
Wapi Mungu amefundisha Biblia kitabu yake?
Aya. Fungua Zaburi 118 mstari wa 6 kama sijakosea.
Utatembea mabucha lakini nyama ile ile.
Haina shida.
Unaona eh? Kwa sababu wakati napokuambia hivi Qur'an unajifanya mjanja, mimi nachukua tu mzani hiyo hiyo.
Haina shida. Sasa nikusaidie kufungua.
Ushaona eh? Alafu mwisho utazunguka.
Haina shida. Tusome Biblia. 23.
23.
118:23, kitabu ni cha Zaburi. Soma. Biblia kitabu cha Bwana Bwana.
basi. Nasoma maandiko ya Biblia inasema, neno hili limetoka kwa Bwana.
Yatoke maandiko penye imeandikwa, maneno yatoke hapo kwa Korani yanakaa hayo, tuone kitabu cha Mungu. Hii neno imetoka kwa Bwana, haiwezi kuwa imetoka kwa mwanadamu.
Nani anasema hivyo?
Zini Mungu anasema neno lake, hili neno lake limetoka kwa Bwana.
Wapi Mungu amezungumza hapo? Hiyo ni mwingine.
Hakuna tukienda hivyo utapotea.
Subiri. Ngoja. Subiri, subiri.
Neno hili limetoka kwa Bwana.
Hiyo ni asante. Unajua Kiswahili?
Kabisa
Neno hili limetoka kwa nani?
kwa Bwana.
Asante. Neno hili limetoka kwangu na neno hili limetoka kwa Bwana. Nataka kujua kama una Kiswahili. Nataka uniambie gani ni third person na gani ni first person anazungumza.
Tutaweka Kiswahili tena ndugu yangu. Sasa mimi si mwalimu nikufundishe Kiswahili.
Nikisema mfano, subiri. Subiri, nikisema ngoja kidogo.
Unisema Kiswahili vizuri.
Nikisema hivi, huyu Biblia hii imebebwa na Musa, sawa? Na Musa aseme mimi nimebeba Biblia. Hiyo statement niseme uchui.
Sijui sasa labda hapo
Neno hili limetoka kwa Bwana. Ni nani mzungumzaji?
ni Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo Mungu anaweza sema neno hili limetoka kwa nani?
Kwa Bwana. Si tumeambiwa kila andiko liko na pumzi yake, kwani nani mwingine anaweza kuwa akisema?
Asante, asante, asante. Haya, nisomee sasa. Asante, asante. Neno hili limetoka kwa Bwana.
Unajua ukielewa kwanza roho, ukielewa Biblia iko na roho wa Mungu ambaye anazungumza, hautauliza hiyo maswali.
Asante. Asante, asante. Anapeleka kwa nani?
Some.
Haya, mbili.
Hiki kitabu nikijua ni cha Mungu na silimu hapa hapa nikuwe Muislamu na niitwe Muhammad.
Asante. Hata mi najua hii si ya Mungu. Hii inasema neno hili. Neno hili bi maana mzungumzaji si Mungu mwingine. Sasa sema anemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye, yani Jibril, ameteremsha Qur'ani. Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwako.
Jibril kwa moyoni wa Muhammad.
Yani Mungu anamwambia Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwako. Bi maana hapo anamuaddress direct.
Wa Muhammad sasa. Muhammad. So wanaongea, Jibril anaongea na Muhammad uso kwa uso.
Si moyoni mwake exactly. Mungu anaongea hapo. Sasa naambia moyoni mwako, sawa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Aya.
Bi maana Jibril, ngoja subiri, hautaelewa.
Ndugu yangu, hapo kuna kitu sijaelewa.
Moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kufanya kwa kupenda kwake. Qur'an inasadikisha iliyokuwa kabla yake. Kwa hiyo Qur'an imeletwa moyo wa Muhammad kupitia Jibril kwa idhini ya Mungu. Ushaona?
Oh, ndio malaika Jibril anaongea na Muhammad akimwambia imedhihirishwa moyoni.
Bila idhini ya Mungu,
Ndio nielewe, nataka kuelewa hapo. Malaika ndiye anazungumza na Muhammad uso kwa uso, ana kwa ana, si ndio?
rafiki yangu, sio ngoja ngoja rafiki yangu, nataka unielewe. Sio anazungumza, ni maneno imeteremkwa ilivyo. Anaiongea Jibril maneno ilivyotoka kwa Mungu, amwambie Muhammad. Sio Jibril anaongea anavyotaka yeye. Sawa? Ni Mungu, maneno iko hard.
Okay, sina shida na hiyo.
Unaona, kwa mfano mimi nikwambie Tito, sawa? Nikupe ujumbe, nenda kwa huyu, yani kwa Musa. Nikupe, yani mwambie Musa, kwa mfano nikwambie enda kwa Musa, mwambie hivi kwamba mimi nitakuja kesho. Sawa? Uende kwa Musa waambie nimeambiwa na Tito kwamba mimi nitakuja kesho. Una repeat the same. Haijamaanisha kwamba wewe ndio umezungumza.
Okay, lakini nitakuwa naongea na wewe ana kwa ana.
Ushaona? Sasa Jibril, exactly, ana kwa ana.
Ehe.
So na malaika ni hivyo, amepewa maneno yale alete kwa nani? Kwa Muhammad yalivyo, akamletea hivyo hivyo.
Kwa Muhammad. Aya, nataka nitoe aya kwa Biblia na nikuulize swali, sawa?
Wewe toa.
147 verse 19 and 20 Zaburi 147 19 na 20.
Toa.
Niulize swali langu.
4 minutes.
Itakuwa imetosha.
Haya, sawa.
147. 147 19 and 20. Niulize swali langu. Labda nikiuliza swali hapo unielezee huyu Mungu ambaye ama Allah mwenyewe na Mungu ambaye anaaminika na Wakristo ama mwenye sasa namwamini, Ni Mungu wawili tofauti ama ni mmoja? Kwa sababu hapa hii andiko nimetoa itakuwa na changamoto kidogo. Inasema humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya. Hiyo haya nimetoa kwa sababu hii. Hala tu assume huyu ni Hala anaongea kulingana na Biblia venye imesema.
So umesema Allah tena si Mungu tena, tu assume.
Hala kidogo tu, okay, atuseme huyu Mungu ambaye ni wa Waislamu, kwa sababu mitume na manabii wote akina Daudi ni Waislamu.
Ama ikikufavor unachukua.
Mungu wa Waislamu amesema alipenda Israeli sana. Unaamini hiyo?
Kupitia nini?
Kupitia hiyo haya nimetoa. Unaamini alipenda Israeli sana na hakutendea taifa lingine, maana aliwapea amri zake kila kitu.
Qurani inasema hivyo.
Hata inasema hivyo. Unakubaliana na hiyo?
Inasema kwamba aliwaneemesha sana kuliko watu wote.
Asante sana.
Aha.
Nataka kwa sababu Musa ni Muislamu, unitolee kwa Qur'ani zile amri 10 ambazo Musa anapewa na Mungu zikiwa zimeandikwa katika mbao ngapi?
Mbili.
Mbili. Uzitoe kwa Qur'ani. Niamini kabisa Qur'ani ni kitabu cha Mungu, amri zikiwa 10 ambazo ziko katika Biblia Kutoka 20. Nitakuwa Muislamu, nitasilimu hapa na muniite Muhammad. Toa.
Hiyo sasa ndio swali yako. Sasa ile 147:19 ulikuwa unasoma kwa maana gani?
Imesema aje? Imesema aje? Ama turudie.
Nimeisikia, yani ina similarity gani na swali yako?
Amesema aliwapa Israeli amri zake, sawa?
Aha.
Na hukumu zake akawapea. Na kwa sababu mimi nataka nijue Musa kama ni Muislamu, maana yeye ndiye alipewa, nataka unipee zile amri alipewa katika mbele ya mlima Sinai, amri 10 kwa Qur'ani.
Aha. Aha. Basi kwa ufupi nitakujibu hivi, kwa Qur'ani iko amri zaidi ya 10, wala sio 10.
Mimi nataka zile alipewa kwa mlima Sinai.
Sasa Qur'ani haikuandikwa iridhishe Tito, nataka uelewe.
Ni kweli na mimi sasa ndugu yangu
Ushasikia? Subiri kwanza, haikuandikwa iridhishe Tito. Na tunaposema kwamba Musa ni Muislamu, hatusemi Muislamu kwa kupewa amri 10. Musa ni Muislamu, subiri, ngoja kidogo.
sina shida na hiyo, sina shida na hiyo.
Musa ni Muislamu kwa mambo mengi na kwa misingi mingi.
Kabisa.
Uislamu wa Musa hauangalii kwa amri aliyopewa. Ushaona? Uislamu wa Musa unaangaliwa kwa itikadi yake.
Sasa utanithibitishiaje Musa alikuwa Muislamu kama unithibitishi venye nimeuliza?
Ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja. Nitathibitisha kwa andiko. Ushasikia?
Sawa. Kwa haya ya Qur'an.
Sio lazima iende unavyotaka. Wewe unavyotaka sio hivyo. Nakwambia Uislamu wa Musa hauangalii kwa amri 10. Uislamu wa Musa unaangaliwa kwa Musa kusema la ilaha illa Allah, kukubali kwamba Mungu ni mmoja, hana mtoto.
Alisilimu.
Moja. Pili ni kwamba Musa mwenyewe alikuwa Muislamu na akaita watu wake wote wawe Waislamu. 10:84. Hiyo ndio Uislamu wa Musa inapatikania hapo.
Yaani kulingana venye nauliza na venye unanijibu, hizo ni mambo mawili tofauti.
Ngoja. Ndio mimi ndio, kwa sababu wewe haupimi Uislamu wa mtu kwa amri 10.
Sasa mimi nimetaka kujua Uislamu kama ni ya kweli kupitia amri 10 ambazo Mungu alipewa.
Nani alisema? Nani alisema? Ngoja, Waislamu tunafuata, ngoja. Waislamu tunafuata amri 10 ama tunafuata amri nyingi?
Mnafuata nyingi kulingana na nyinyi, lakini ndio nikasema munisaidie na aya yoyote kwa Qurani ili niweze kusilimu nijue Uislamu ni ya kweli.
Sasa ndio hiyo sasa. Sasa zote sawa.
Musa akiwa mlima Sinai kama vile Biblia inathibitisha, maana tunaona mlima anapanda kwa mlima, anapewa amri 10, mbao mbili za mawe.
We. Ngoja, ndio amri 10.
Si unitolee kwa Qurani hiyo maneno nithibitishe Qurani ni kitabu cha Mungu
Nakwambia hivi, Qur'ani itakuwa kitabu cha Mungu kwa sababu hii, haiwi kwa sababu ya Musa kupewa.
kwa maneno yako ama kwa kitabu cha Qurani?
Sasa rafiki yangu, utakuwa unanikata ama nitaongea? Inasema hivi, ngoja, 7:45, na tukamwandikia katika mbao kila kitu. Hii ni story ya Musa, imeanzia juu, inakuanzia 49 tumamidi Musa siku 30 nini, inateremka mpaka 45, ni refu. Sasa Mungu anazungumzia mambo yako hiyo 10 Commandments. Mungu anasema tulimwandikia katika mbao kila kitu, bi maana
Aliandikiwa nini kwa bao mbili? Amri 10. Si unaamini?
kila kitu.
Okay, kila kitu ilikuwa amri 10, maana ndizo alipewa. Unaamini hivyo?
Kila kitu rafiki yangu,
Kwani si kwa mawe mbili ilikuwa amri 10?
kila kitu.
Unaamini hivyo? Kila kitu ni nini isipokuwa ni amri 10?
Wewe umesema utaamini, mbona natoa, mbona sasa tena usikii?
Na sasa si unionyeshe hizo amri 10 kwa Qurani, niamini.
Usireduce, subiri, usireduce amri 10 kwa kila kitu, sawa? Qurani inasema tukamwandikia. Wewe unajua ulikuwa unafikiri hakuna.
Hakuna. Sasa si utoe.
Tukamwandikia, subiri, subiri, subiri.
Nimekwambia utaniita Muhammad, unisilimishe hapa.
Mi wala si, hatuna shida ya watu.
Aya, toa amri 10 kwa Qurani itoke niamini kitabu cha Mungu.
Rafiki yangu.
Kama hakuna useme hakuna.
Subiri, subiri, subiri.
Wache sasa kunipeleka hivi hivi.
Ngoja, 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 ngoja. Unajua ukijifanya mjanja, mi mjanja kukuliko.
Mimi si mjanja. Haina shida. Haina shida.
Musa alipewa amri ngapi?
Nikuonyeshe. Mimi nataka nitoe kwa haya.
Nakuuliza tu.
Nitoe kwa haya. Sitaki niongee.
Sikiliza swali langu, usiniulize na kuuliza. Musa alipewa amri ngapi?
Kitu ya kwanza alikuwa si Nakujibu, kwani unataka nikujibu aje?
Musa alipewa amri ngapi?
Ai ai ai, wewe ndio mtuse niseme yes or no.
Alipewa amri ngapi?
Si utulie nitoe.
Alipewa amri ngapi?
Natoa kwa andiko.
Alipewa ngapi?
Mimi nataka nitoe kwa andiko.
Mbona ulipokuwa unaniuliza unasema mbona sasa usemi?
Si nitoe kwa andiko. Si wewe umenisomea Korani. Nataka nitoe kwa andiko udhibiti.
Ngoja kidogo. Musa alipewa amri ngapi?
Nikisema maneno yangu hutakubali.
Nitakubali. Alipewa amri ngapi?
Kitu ya kwanza ujue kuna sina kujibu.
Sikiliza.
Si ndio nakujibu.
Alipewa amri ngapi?
Ndio nakujibu.
Ngapi?
Kitu ya kwanza kulikuwa na amri 613 zilizokuwa zimeandikwa kwa kitabu.
Sitaki hizo. Musa amepewa ngapi?
Alipewa amri 10.
Hapo hapo. Ni kwa kitabu gani hiyo?
The Ten Commandment kutoka 20 mstari wa kwanza hadi 17.
Kwa kitabu gani? Ngoja kidogo. Alipewa kwa kitabu inaitwa nini?
Torati.
Asante, very good. Yesu alipewa kitabu gani?
Nani?
Yesu.
We sasa kulingana na wewe utaniambia ni Zaburi, lakini mimi naamini Yesu hakupewa.
Siwezi sema Zaburi.
Hakuna kitabu alipewa.
Siwezi sema Zaburi.
Hakuna kitabu alipewa kulingana na mimi.
Asante. Daudi alipewa kitabu gani?
Hakuna kitabu alipewa, waliandika.
Daudi alipewa kitabu gani? Oh, kwa hiyo waliandika vitabu.
Yeah. Kitu ya kwanza uelewe, ngoja, ngoja.
Hawakupewa. Na ngoja, Musa alipewa, aliandika.
Ukisema hivyo utataka tungawanishe Biblia, lakini ujue Biblia ni kitabu kimoja ambacho kiko na mkusanyiko wa vitabu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja. Musa alipewa, ngoja.
Sasa ukikuja uniambie
Musa alipewa ama aliandika?
nani?
Musa.
Musa kuna amri aliandika 6:13. Ama unakataa nikutolee?
Musa aliandika, alipewa.
Nitoe? Kuna zenye aliandika zenye alipewa.
Aliandika, alipewa. Kwa hiyo pia Musa aliandika.
Kuna amri zenye alikuwa nazo wakati alikuwa anaongoza wana wa Israeli kutoka Misri.
Asante. Alipoenda kwa mlima akapewa zile amri 10.
Yes.
Zilivunjika, ikuvunjika?
Alivunja na akarudia tena zikaandikwa the same same.
Nani aliandika?
Mungu mwenyewe kwa kidole chake.
Wapi?
Kwa ati aliandika, si alipewa mbao mbili za mawe. Ama tusome.
Shika hii, shika hii. Nioneshe ya pili, nioneshe baada ya kuvunjika.
Tusome. Wacha tusome Mungu akipeana amri 10.
Alipeana ikavunjika. Ya pili, mara ya pili aliandika ama alipewa?
Sasa ndugu yangu, unataka tuende venye unataka ama ni venye imeandikwa?
Rafiki yangu.
Tuende venye unataka ama venye imeandikwa?
Rafiki yangu.
Hatutaenda venye wewe unataka, venye imeandikwa ndivyo tutasoma.
Subiri, 32:27. Sawa.
Umesema Kumbukumbu la Torati.
32.
Venye kumeandikwa si venye wewe una, hatuendi na akili ya mtu, ni venye kumeandikwa. Sasa umekataa kunionyesha amri 10 kwa Korani.
Nimekwambia hivi, nakwambia hivi, Qur'ani imesema kwamba alipewa amri mingi, sheria mingi, na alipopewa zikavunjika.
Unanithibitishia Korani ni ya Mungu.
Baadaye Musa akaandika.
So baada ya kuandika, Musa aliandika.
Subiri. Na katika Biblia Musa alipopewa zile sheria 10 zilivunjika alipokuja mbele ya nini? Ya wale ndama. Baadaye Mungu akamwambia andika. Mungu ya pili alimwambia, Mungu alimwambia pili andika.
Mungu akaandika andiko.
Na wewe pia nimtolee andiko kwamba hakuandika ya pili.
Andiko. Sasa si umeniambia aliambiwa andike.
Simu niitishe na wewe utoi. Wewe mbona unataka uongee?
Haya, ngoja, ngoja tusome. Ya, tutasoma vizuri sana.
Wewe unataka uongee utoe andiko?
Ndugu
Angalia huyu. Wewe uongee utoe andiko.
Aya, ai ndugu yangu.
Wewe uongee utoe andiko.
We, bana hutanipeleka hivyo unafikiria.
Nataka ya pili kwamba Mungu alimpa mara ya pili.
Ngoja, twende pole pole. Twende pole pole. Sasa we unakata Biblia kitabu kitakatifu kwa nini? Huwezi tunza hiki kitabu na unafundisha watu nacho.
Tunaona nao unamaliza.
Aha. Shika.
Ngoja, ngoja.
Yaani wewe unafikiria Musa amepewa sheria mingi sio 10.
Sasa mbona na kwani hazikuandikwa kwa Korani?
Wewe na tena hiyo 10, subiri, subiri, subiri. Hiyo 10 unayosema umekataa kusema kwa Zaburi kwa sababu Daudi pia hana.
Hazikuandikwa kwa Korani? Ndio nakuuliza.
Yesu kwa Injili hana.
Hazikuwa
Sasa hizi wewe unaruka challenge kwamba kwa Injili Yesu amepewa Injili hakuna amri 10, unaruka kwa Qur'ani. Kwa nini?
we naficha nini?
Kwa sababu hapa unaficha.
Kwa sababu haziko kwa Korani.
Nitolee amri 10 kwa subiri.
Kwa amri 10 kwa Biblia.
Nitolee amri 10 kwa Injili, sio Biblia, Injili.
Ati kwa Injili ni gani tena? Hii yote ni Injili bwana. Hii yote ni Injili. Wewe sasa usikuje kuniambia ni
Haya, ndio msomi wetu anasema Biblia ni Injili, huyu ndio msomi. Kwa hiyo ukiona anapobishana, subiri, ukiona anapobishana unaelewa.
hii yote ni Injili ya Mungu. Hii ni Injili ya Mungu. Huwezi niambia ati kuna Zaburi, kuna Torati, sijui nini.
Musa amepewa Taurati. Ndani ya Taurati kuna amri mingi, sheria.
Hiyo ni maneno ya Korani kusema ati Yesu alipewa Zaburi. Hauna haya yote kwa Biblia Yesu amepewa. Unasema Musa alipewa Torati, hauna haya yote.
Namaliza 34, subiri.
Kamera iko sawa, watu wasikia akitudanganya.
34,
Kamera iko sawa?
Sumu hapa.
subiri. Hebu weka 34:27.
Ah, sawa. Soma.
Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli Kwa mujibu wa maneno haya, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao, akaandika katika hizo mbao, akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagizo, hizo amri 10.
Ndio. Ehe. Wala kunywa maji. Nani? Malizia andiko. Haya, rudi. Wacha, ngoja. Unaenda wapi?
Acha kutupotezea muda bana, usipotezee muda Sheikh, usipotezee muda.
Usikate, usikate. Simama hapa kwanza. Wacha kuenda ndugu yangu. We utakuwa pastor.
Na anaenda kusali.
Huyu kwanza anaweza hubiri.
Yeye amesema Musa hakuandika, andiko iko sasa tu ya kupinga.
Ngoja. Asikia. Sikia venye inasema, sikia venye inasema. Bwana akamwambia Musa,
Bwana anamwambia Musa, yani Mungu anamwambia Musa, aha, andika.
yes, andika maneno haya.
Nani anaambiwa andike?
Ni Musa anaambiwa andike.
Kwa hiyo anayeandika ni nani?
Ngoja, si ni Musa anaandika.
Endelea.
Kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe pamoja nawe na Israeli kwa mujibu wa maneno haya.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Naye alikuwa huko pamoja na Bwana.
Alikuwa huko pamoja na Mungu
Alikuwa na nani? Haya, siku 40 na masiku yake hakula chakula wala kunywa maji.
siku 40.
Naye akaandika katika hizo bao hayo maneno ya maangano, hizo amri 10.
Asante. Aha. Aha. Ndiyo.
Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Ngoja, tunataka tuone akivunja, Mungu aandike.
Tunaenda msikiti. Rafiki yangu bwana.
Nataka Musa avunje hizi amri, Mungu akaandike kwa kidole chake. Ngoja sasa.
Asante, asante, asante. Shika.
Ati Waislamu mtaokoka, mpende msipende, mimi nawaokokesha cha lazima, sio tafadhali.
Usirudishe nyuma. Subiri. Usirudishe nyuma, usirudishe nyuma, usirudishe nyuma. Musa alienda akachukua mbao. Alipochukua, subiri kidogo, subiri.
Mungu ndiye aliandika kwa kidole chake mwenyewe,
Alipochukua mbao, nataka kusoma na watu wasomi. Alipochukua mbao, akishuka akapata Waisraeli wametengeza ndama, ile mbao zikatoka chini ikapasuka.
akangonganisha chini, si kutoka, alingonganisha kwa kukasirika.
Exactly. Akarudi mara ya pili, ndio hii mara ya pili. Sasa Mungu akazungumza naye akamwambia ziandike hizo amri, zile amri 10.
Aandike ama Mungu andike kwa kidole chake.
Tumesoma pale, tusilete ubishi, kitu kipo wazi. Anayetaka reference nenda kusoma katika Kutoka 34:27. Hii sio lazima tubishane, wewe mwenyewe jisomee.
Ndugu yangu, ile kitu utafanya,
Enda Exodus 34:27 ama Kiswahili Kutoka 34:27.
kuja tukupee kanisa uongoze. Kuja tukupee kanisa na kundi uongoze. Ukuwe pastor, utakuwa bishop.
Asante. Kuongoza kanisa kwa uongo sina muda nao. Nataka mimi nikae katika msikiti alipokuwa naenda Yesu, sio kwa kanisa alikokuwa naenda Paulo na wale wafuasi wake.
Mimi kwanza nashukuru.
Kwa hiyo nafikiri namalizia hapa nikisema subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Mimi kwanza nashukuru kwa kuwapata.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.